Ni prepositions, yani viunganishi. Ni mfululizo wa somo letu la Kiingereza na hii ni sehemu ya 34. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umekwisha kujiunga na darasa hili moja kwa moja, na pindi masomo haya yanaporushwa hewani, basi moja kwa moja nawe utakuwa unayapata katika smartphone yako au laptop yako. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja katika yaliomo kwenye somo hili la leo. Yaliomo, yani the table of contents. Namba 1, pass by a place, pita karibu na. Pass by a place, pita karibu na. Namba 2, play for a team, wa mchezaji wa timu ya. Play for a team, wa mchezaji wa timu ya. Namba 3, pleased with, pendezwa na. Pleased with, pendezwa na. Ndiyo, hivyo ni viunganishi vikubwa vitatu ambavyo ndio vitakuwa vimejaza somo letu lote kwa siku hii ya leo. Basi kinaga ubaga kabisa tutakwenda kuviona ndani ya somo. Nikukumbushe tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza ndio unakutana na video hii, basi unaweza kubonyesha maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejihakikishia kwamba kila video inayorushwa hewani utakuwa unaipata katika smartphone yako au katika laptop yako. Basi ukiwa unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja nikupeleke darasani. Pass by a place, pita karibu na. Pass by a place, pita karibu na. Ndio tunaposema pita karibu na, ni hali ya mtu anapokuwa safari na hasa akiwa anatembea kwa miguu na kujongea au kukatisha jirani na maeneo fulani muhimu au yanayofahamika, kwa mfano posta, hospitali, kituo cha polisi, soko kuu, stendi ya mabasi, shule, chuo na kadhalika. Na anapokuwa anakatisha karibu na maeneo hayo katika safari yake, ndiyo tunasema amepita karibu na maeneo hayo, ndio tunasema pass by a place. Na kiundani zaidi tutakwenda kuangalia tungo chache hapo chini ili kujifunza kinaga ubaga kuhusiana na kiunganishi hichi. Sentensi ya kwanza. Will you pass by the post office? Je, utapita karibu na ofisi za posta? Will you pass by the post office? Je, utapita karibu na ofisi za posta? Namba 2. You will pass by Kichangani when you go to Kihesa. Utapita Kichangani unapoenda Kihesa. You will pass by Kichangani when you go to Kihesa. Utapita Kichangani unapoenda Kihesa. Sentensi ya tatu. We don't want to pass by the police station. Hatutaki kupita karibu na kituo cha polisi. We don't want to pass by the police station. Hatutaki kupita karibu na kituo cha polisi. Sentensi ya nne. Passing by the river is extreme danger. Ni hatari kupita kando kando ya mto. Passing by the river is extremely danger. Ni hatari kupita kando kando ya mto. Sentensi ya tano. She passed by the head teacher's office to toilet. Alipita ofisi ya mkuu wa shule kwenda msalani. She passed by the head teacher's office to toilet. Alipita ofisi ya mkuu wa shule kwenda msalani. Nikukumbushe tu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na alama ya kengele na ukimalizia kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja, na pindi video za mafunzo haya ya Kiingereza zinaporushwa hewani, basi utakuwa nawe unazipata moja kwa moja katika smartphone yako au laptop yako. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi tutakuwa tukisonga mbele kuangalia kiunganishi kinachofuata. Play for a team, wa mchezaji wa timu ya. Play for a team, kuwa mchezaji wa timu ya. Tunaposema kuwa mchezaji wa timu ya, hii ina maana kwamba ni mtu inaweza ikawa katika masuala mazima ya michezo, kwa mchezo wowote ule kwa aina yake, mtu anakuwa amesajiliwa rasmi katika timu husika inayocheza mchezo huo, na inawezekana kabisa akawa amesajiliwa ule usajili wa kulipwa na kuwa kiungo kwenye timu hiyo kwa ajili ya kuiboresha hiyo timu, hasa wanapokuwa katika mashindano, kusababisha ushindi au ubingwa kupatikana. Lakini maana nyingine ni kwamba inawezekana ikawa ni kundi la watu fulani katika jamii ambao wanafanya shughuli fulani kwa ajili ya kuleta maendeleo ya jamii. Sasa mwana kikundi mmojawapo anayekuwa katika kundi hilo, basi anakuwa anapofanya ule mchakato wa kusababisha zile shughuli ziweze kwenda na kufanikiwa katika kundi hilo linalofanya shughuli fulani maalum katika jamii, naam, anakuwa ni mchezaji bora au anakuwa ni mpambanaji katika timu hiyo, yani anakuwa ni mmojawapo wa watu hao ambao Wanashughulika na masuala hayo ili kuleta maendeleo katika jamii kwenye eneo fulani ambalo wao wanahusika. Ndio tunasema play for a team, yani kuwa mchezaji wa timu ya kwa ajili ya kuleta maendeleo au mafanikio. Na mkinaga ubaga kabisa, tutakwenda kuangalia tungo kadhaa hapo chini kwa ajili ya kuona ni jinsi gani kiunganishi hiki tunaweza kutumia katika mawasiliano. Sentensi ya kwanza. He plays regularly for that team. Amekuwa akichezea timu ile ile kila siku. He plays regularly for that team. Amekuwa akichezea timu ile ile kila siku. Sentensi ya pili. We must organize ourselves in order to play for a team. Ni lazima tuwe kitu kimoja ili kuichezea timu yetu. We must organize ourselves in order to play for a team. Ni lazima tuwe kitu kimoja ili kuichezea timu yetu. Sentensi ya tatu. If you want to play for a team, you must be well qualified. Ili uweze kuwa mchezaji ni lazima uwe umetimiza vigezo. If you want to be play for a team, you must be well qualified. Ili uweze kuwa mchezaji ni lazima uwe umetimiza vigezo. If you want to play for a team, you must be well qualified. Ili uweze kuwa mchezaji ni lazima uwe umetimiza vigezo. Sentensi ya nne. They want to register them to play for a team. Wanataka kuwasajili wawe wachezaji wa timu yao. They want to register them to play for a team. Wanataka kuwasajili wawe wachezaji wa timu yao. Sentensi ya tano. I have filled the form for playing for a team. Nimejaza fomu kwa ajili ya kuchezea timu yao. I have filled the form for playing for a team. Nimejaza fomu kwa ajili ya kuchezea timu yao. Basi moja kwa moja elekea hapo chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga na darasa hili la mafunzo ya Kiingereza. Naam, wakati unaendelea kusubscribe, tutakuwa tukiendelea mbele na kipengele kinachofuata. Pleased with, pendezwa na. Pleased with, pendezwa na. Naam, tunaposema pendezwa na ni ile hali ya mtu ya kuwa amevutiwa au amefurahishwa na kitu fulani ndani ya moyo wake. Pia ni hali ya mtu kuvutiwa au kufurahishwa na mtu fulani ndani ya moyo wake. Inawezekana kutokana na uzuri wa kitu hicho au uzuri wa mtu huyo katika matendo yake, mazungumzo yake, jinsi alivyo au jinsi kilivyo hicho kitu. Kwa hiyo kinakuwa kinapelekea mtu kuvutiwa nacho au mtu kuvutiwa naye. Ndio tunasema pendezwa na au pleased with.
Kwa undani zaidi tutakwenda kuangalia tungo chache hapo chini ili kuona jinsi ambavyo kiunganishi hiki kinaweza kutumika katika mazungumzo ya kila siku kwenye lugha ya Kiingereza. Sentence ya kwanza. The teacher is pleased with me. Mwalimu anapendezwa na mimi. The teacher is pleased with me. Mwalimu anapendezwa na mimi. Sentence ya pili. His parents are pleased with Asha. Wazazi wake wanapendezwa sana na Asha. His parents are pleased with Asha. Wazazi wake wanapendezwa sana na Asha. Sentence ya tatu. We don't pleased with him because of his habits. Hatupendezwi naye kutokana na tabia zake. We don't pleased with him because of his habits. Hatupendezwi naye kutokana na tabia zake. Sentence ya nne. My daddy was not pleased with my wife due to her life style. Baba yangu hakupendezwa na mke wangu kwa maisha anayoishi. My daddy was not pleased with my wife due to her life style. Yani baba yangu hakupendezwa na mke wangu kutokana na maisha anayoyaishi au mtindo wa maisha alionao. Sentence ya tano. I believe my parents will be pleased with you. Naamini wazazi wangu watapendezwa sana na wewe. I believe my parents will be pleased with you. Naamini wazazi wangu watapendezwa sana na wewe. Nikukumbushe tu kwamba hebu elekea chini ya video yako hapo na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa tayari umejiunga na darasa hili na darasa hili la mafunzo ya Kiingereza. Na wakati unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja katika muhtasari wa somo. Muhtasari, yani the summary. Naam, ni ufupisho au maelezo kwa kifupi sana yanayohusiana na kitu kizima au somo lote lililofundishwa ndani ya kitabu. Namba 1, pass by a place, pita karibu na. Pass by a place, pita karibu na. Namba 2, play for a team, wa mchezaji wa timu ya. Play for a team, wa mchezaji wa timu ya. Namba 3, pleased with, pendezwa na. Pleased with, pendezwa na. Naam, huo ndio muhtasari wa somo letu, yani ni mambo kwa kifupi sana ambayo tumejifunza kinagaubaga ndani ya somo. Na nikukumbushe tu usisahau kulike au kudislike, yani unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda. Ikiwa umependa fundisho basi unabonyeza like pale, na kama hujapendezwa na fundisho basi usisite, unagonga dislike. Lakini vile vile usiache kuweka comment zako, kwani ni za muhimu sana kwa ajili ya kuboresha darasa hili. Vile vile usiache kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki na kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na WhatsApp. Naam, nikutakie usomaji mwema. Tuonane tena katika kipindi kinachokuja.